Simba leo wameshinda timu ngumu. Mimi nasema Singida timu ngumu kwa sababu ingekuwa timu rahisi basi Simba wangepata 3, 4, 5, lakini wamefunga goli la mwisho, hatimaye wakaenda kwenye mikwaju ya penalty na Singida wameweza kupoteza. Kwa hiyo Simba pamoja na kufanya hivyo nawapongeza, maana ni timu yangu, lakini niwape angalizo kwamba wasiwadharau Mlandege, kwa sababu kwamba unapocheza na timu ambayo yenyewe inaona kwamba haina cha kupoteza, basi wanakuja na nguvu kubwa kutaka kuwaweza kuwatoa nishai kama hawatojitambua. Usually kuna mtu akimfunga mtu fulani, let's say mi Julio leo nikienda pale Askari Monument nikijisaidia haja ndogo, story hiyo. Lakini akitokea mtu mwingine tu inakuwa wala sio story, kwa sababu hakuna kitu chochote. Kwa hiyo Mlandege kuwafunga Simba, although Mlandege kwa Zanzibar timu kubwa, lakini it's not a story. Lakini Simba, I mean Simba kuwafunga Mlandege is not a story. Lakini Mlandege kuwafunga Simba ni story, kwa sababu Mlandege ni timu ndogo na unaweza kuona Zanzibar mwamko wa soka umekuja kwa mashindano haya kutokana na timu kubwa, na ndio mashindano yao makubwa, na baada vile vile ya hamasa ya rais wa Zanzibar kutengeneza viwanja na kuweza kufanya mambo mazuri, kuboresha ile bonus ya mashindano, that's why kimetokea kitu kama hicho. Otherwise bado tunasema kwamba Mlandege kwa Simba, Simba timu kubwa kuliko Mlandege. Waende kwa tahadhari, waangalie nini kimetokea kwa Singida leo, basi wakiwadharau Mlandege linaweza lolote likatokea.
Nadhani itakuwa ni fainali ngumu sana hasa kwa Simba kwa sababu unajua wanacheza na Mlandege ambayo kwenye makaratasi Mlandege ni timu ambayo kama ni second team, Simba ni giant. Mlandege anaingia kama watchdog, kama underdog, hana pressure kubwa kulinganisha na Simba ambaye anahitaji kupata ubingwa. Na kwa maana nyingi ubingwa heshima, lakini pia kutofanya kile ambacho wapinzani wake Yanga na Azam wamekifanya, maana kutolewa kwenye mashindano na ni aibu kwao. Kwa hiyo pressure inakuwa ni kubwa sana kwa Simba kuliko Mlandege. Mlandege wao pressure yao ni kutetea tu kombe. Kwa hiyo nadhani mechi itakuwa zaidi ngumu na pengine tunaweza tukashuhudia mechi bora sana kwa sababu naamini Mlandege wanafahamu ubora wa Simba, hawezi kukubali kuingia kiwepesi, na Simba nao hapana shaka wataingia kwa nguvu kubwa wakihitaji kutoa ubingwa. Kwa hiyo kimsingi nadhani itakuwa ni fainali nzuri na fainali aina yake, lakini kubwa zaidi mimi niwapongeze Mlandege kwa sababu kuweza kucheza fainali mbili mfululizo za Kombe la Mapinduzi kwa timu ya Zanzibar, tena kupita njia ngumu kuitoa timu kama APR ya Rwanda sio jambo dogo, na of course kwangu mimi nawapongeza na inaonyesha kwamba mpira wa Zanzibar unapiga hatua kama kutafanyika uwekezaji mkubwa na nguvu kubwa ikawekezwa. Mimi naamini mpira wa Zanzibar utakuwa na faida kubwa sana kwa Zanzibar, lakini pia kwa nchi ya Tanzania kiujumla. Asante.